Again, this is Bitina, Christina Shusho kwenye platform yetu kubwa kali ya Hekima za Bitina. Leo bwana, nataka nianze kuzungumza kwa kurecall tu maandiko ya Biblia. You know, I'm a Christian, I'm a Bible believer. Lakini najua nasaidia watu wengi na namshukuru sana Mungu kwamba na marafiki wengi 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 sana wa dini ya Kiislamu na hata wasiokuwa na dini, na hilo nalipenda sana. Lakini leo nataka nianze kwa kukumbusha kwenye maandiko tu ya Biblia, and then tutakuja kwenye point. The Bible says, a double-minded person, wacha niseme kwa Kiswahili, mtu mwenye nia mbili husitasita katika mambo yake yote. I repeat, mtu mwenye nia mbili husitasita katika mambo yake yote. A double-minded person is unstable. Mtu ambaye ana nia mbili, ndio, hapana, yes or no. Wewe mpendo, vipi unasemaje? Hapa sijui ndio, sijui hapana, sijui, yani yupo tu. Nataka kufanya, nataka sifanye. Yani nataka kwenda, siendi. Unajikuta uko roundabout, unazungukaga hapa. Mtu mwenye nia mbili husita sita katika mambo yake yote. Najua huu ni ugonjwa mkubwa ambao inaonekana kuna watu wanakuwa wako comfortable kabisa na mazingira ya kukaa katikati. Hajui kama ni yes or no. Yani wewe upo tu. Huyu mtu unampenda, sijui nampenda, sijui simpendi. Sasa kama umpendi na humpendi, unampenda, maana yake uko wapi? Si vipi? Hii vipi? No, inafaa kuwa kama ni ndio, iwe ndio. Kama sio, iwe sio. Unapenda? Yes. Upendi? No. Uwe huru kusema no, uwe huru kusema yes. Na uwe na confidence unapotaka kusema jambo hilo. Watu wengi wanajificha katika kona ya kukaa katikati. Hakuna mtu aliyewahi kupiga hatua, hakuna mtu aliyewahi kufanikisha chochote kwa kukaa katikati. No, you'll never go anywhere. Amua kuwa na decision. I like you? Yes, I like you. I love you? Yes. I don't? Yes, I don't. If you are happy? Yes. Uwe na furaha, usiwe na furaha, me, I don't like you. Ukichukia, hey, that's how it is. Lakini siwezi kusema kwamba kwa sababu usikasirike, acha tu nielewe tu, nisimuonyeshe. Nisimuonyeshe, nakwambia tu. Na kama kuna kitu nataka kukifanya, naenda nakifanya. Kama kuna kitu sikipendi, sikupendi. Kama kuna kitu nina uwezo nacho, nasema yes, nina uwezo nacho. Au kama sina uwezo, sijui nitaelewa vipi, lakini ndugu yangu hiki mimi sina uwezo nacho. Basi. Kama yes, yes. Kama no, no. Hapo unaweza kumove. Lakini kuna mtu unataka ukae katikati, oh, nisiye nikakosa dili japo sielewi vizuri, nikae kae tu, wao tu kama wanajua unachelewa. Bora useme ndio na uendelee, au useme hapana na ufanye kitu kingine. Ukikaa katikati, unapenda, hupendi, yani ueleweki rangi, wewe ni blue au white, ueleweki. Yani mtu ambaye hueleweki rangi, wewe ni mtu wa aina gani? Hakuna mahali utaenda na hakuna mtu atakutaka. Na in fact, hakuna mtu anavutiwa na mtu mwenye nia mbili. Watu wanapenda mtu aliye na msimamo. Mimi ni rangi ya blue na ionekane blue, au mimi ni white na iwe white. Mtu akikujua wewe ni white, atafuata the white ambaye anaiona. Sio kwamba mtu akifuata white mara ameshabadilika amekuwa blue. Hakuna mtu atakayevutiwa na wewe. And I think nimeongea na mtu katika jambo hili. Najua pia kuna mtu ana ugonjwa huu. Pona. Umechelewa sana, umezunguka hapo. Kumbuka lakini pia Hekima za Bitina sio tu kwamba ije ukuongeleshe, lakini kutoa hatua moja kupeleka hatua nyingine. Pona ugonjwa wa kuwa katikati. You are not yes, you are not no, you are not black, you are not white. Yaani uko tu kijivu. Yaani jamaa wa rangi ya kijivu. Yaani wewe maisha yako rangi ya kijivu, hakuna mtu anaye sisomeki mimi, usisomeke wewe vipi? Anza kusomeka. Tunataka watu wanaosomeka. Tanzania inataka watu wanaosomeka. Mama yangu Samia, rais wangu, anataka watu wanaosomeka. Nakwambia mahali popote, ofisi yoyote inataka mtu anayesomeka. Mungu mbinguni anataka mtu anayesomeka. Wewe unasema mimi sisomeki and you are very proud about it. Unafeli. Unafeli. Chagua leo, utakuwa mweusi au mweupe. Ina maana utakuwa wa rangi nyeupe au rangi nyeusi au kijivu. Kijivu akilipi. Usiyesomeka ulipi. Ufai popote. Pona, huo ni ugonjwa. Asante sana. Huyu ni Bitina, Christina Shusho na Hekima za Bitina ndio kipindi chako. Karibu.